Leo tutaangalia sasa njaa iliyofichika ya mwili. Maana somo hilo lililopita lilikuwa ni njaa iliyofichika ya roho. Leo tunaangalia njaa iliyofichika ya mwili. Na ukiangalia katika ile nukuu ambayo tulisoma hata katika kipindi kilichopita inayosema kwamba dunia nzima takriban watoto milioni 200 wameathirika na kutokana na kudumaa, kukonda na vyote karibu milioni 340 kutokana na njaa iliyojificha, hidden hunger, ya ukosefu wa madini na vitamini. Sasa utaangalia njaa iliyofichika hapa ni ukosefu wa vitamini au vitamins na minerals na hizo madini na vitamini au vitamins and minerals. Kwa hiyo ukosefu wa hivi vitu viwili unapelekea njaa iliyofichika. Sasa angalia, njaa iliyofichika sio ukosefu wa chakula. Unaweza ukawa unakula chakula vizuri kabisa, unaweza ukawa umeshiba kabisa, unahisi kabisa kwamba umeshiba, na sio kuhisi, yani ukawa umeshiba kabisa, na pengine hata ukaenda msalani, najua wote tunakufahamu washroom, sehemu ya kujisitiri, unaenda kabisa, lakini bado wewe una njaa. Na ninakwenda kukuonesha katika dakika hizi zilizobakia jinsi ambavyo tunakula lakini tuna njaa, kwa sababu chakula kina maana, kuna maana ya chakula. Nisiende hapo mbele kwanza, hebu nimalizie kusoma hii maana ya njaa. Anasema wakati huo huo milioni 40 ya watoto chini ya miaka 5 wana uzito uliozidi na vitambi hata katika nchi za uchumi wa chini. Hii huonyesha ongezeko mara tatu la watoto waliodumaa na matatizo ya ukuaji katika nchi. Nyakati za zamani ilikuwa ni vigumu sana kupata mtoto ambaye ni mdogo lakini ana kitambi. Yaani ilikuwa ni wachache sana, na pengine ilikuwa ni hata kwenye mataifa ya Ulaya huko. Okay, watoto wengi walikuwa wakizaliwa wanakuwa ni watoto ambao hawana uzito uliopitiliza, wanakuwa na uzito wakati, uzito ambao wanaweza wakafanya michezo, wakakimbia, wakaruka na wakaendelea kufanya vile vitu ambavyo ni vya watoto. Lakini kilichotokea sasa hivi ni kwamba kumekuwepo na ongezeko la watoto wenye vitambi, watoto wenye ongezeko, wenye matatizo haya ya uzito uliopitiliza. Yaani mtoto ni mdogo lakini anavaa suruali zaidi ya baba yake, anavaa kiuno 34, 36, 38. Siku moja nilikwenda kuangalia, nilikuwa niko sehemu ambayo hii sehemu ilikuwa ni kuna fundi anashona nguo pale, na wakati tu imeletwa nguo nikashangaa, nguo imeletwa yenye kiuno cha kama 38 hivi. Sasa nikashangaa hii nguo ni fupi lakini kiuno 30 na ngapi? 38. Nikasema huyu mtu mbona ni mfupi sana? Akasema hapana, huyu sio mtu, ni mtoto mdogo. Kwa hiyo mtoto mdogo anavaa kiuno almost mara mbili ya kiuno changu mimi mtu mzima. Yote hii ni njaa ya ndani. Yaani kwa kifupi tu ni kwamba kwa kadri mtoto anavyoongezeka na uzito, huyo mtoto ana njaa ya ndani. Vivyo hivyo hata sisi watu wazima, kwa kadri unavyojiona mtu unajiita kwamba labda una kitambi cha kupukutia simu, tunaita maneno kama sisi wanaume. Kwa kweli hicho kitambi ni njaa ya ndani, ni wewe una njaa. Wewe una njaa. Kwa hiyo hicho ndicho kinachotokea. Na ni kwa nini? Kwa sababu kwa kadri unapokosa hizi vitamins ama vitamini ama madini, ndivyo kwa kadri ambavyo mwili wako kuna vitu viwili, ni mara moja au niseme mara chache unaweza ukapata uzito kupungua hiyo, lakini mara nyingi pia ni ongezeko la uzito uliopitiliza. Kwa hiyo njaa ya ndani ni ongezeko la uzito uliopitiliza, ni sehemu ya njaa ya ndani. Na hili ndilo tatizo si tu kwa watu wazima. Sasa tunaambiwa hata na UNICEF, hili ni shirika la watoto duniani, linatuambia kwamba kuna tatizo hili la njaa ya ndani. Kwa hiyo utagundua kwamba tunapokosa virutubisho, na tutaangalia vyakula na mitindo ya maisha ambayo imebadilika, ambayo ndiyo tunayoishi sasa hivi, imetupelekea tuweze kupata hii njaa ya ndani, na ni hatari sana, ni hatari. Nimekuwa nikienda hata katika maduka makubwa, kiuhalisia sioni chakula.
Lakini nashangaa watu wanaweka vitu katika zile troli, katika maduka yanaitwa supermarkets na kadhalika, wanaweka vitu vinavyoitwa ni vyakula, lakini kiuhalisia vile sio vyakula, yani sio vyakula kabisa. Kwa mtu unaelewa vile sio vyakula. Na nitakuonesha siku hii ya leo jinsi ambavyo moja ya kanuni za kujua kwamba hiki ni chakula sio chakula, utaona kwa kadri ambavyo tunakwenda hapo mbele. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba hivi ni vitu ambavyo ni products, yani watu wanakula product. Hatukuumbwa kutumia bidhaa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanifuata nyinyi ambao mko hapa, nataka mnifuate vizuri sana. Tunapotumia product, tunapokuwa tunatoka katika kula chakula ambacho Mungu alituumba kwacho, chakula ambacho kina madini, chakula ambacho kina vitamini, chakula ambacho kina hizo lishe, na kuanza kula vyakula ambavyo vimesindikwa, vyakula ambavyo vimetokea katika vimekuwa processed, vimepitia katika michakato fulani na vikatenganishwa baadhi ya vitu katika hivyo vyakula, nikiwa na maana kwamba baadhi ya vitu vikaondolewa. Inaweza ikawa ni pumba, inaweza ikawa ni kitu chochote kile, alafu vikaongezewa hicho kitu ambacho vikaongezewa virutubisho fulani vinaitwa vikolezo. Na hivi vikolezo vyote vinaongezewa ni kwa sababu ya kuvifanya hivi vyakula viweze kuwa na ladha nzuri. Kwa hiyo tumetoka katika uhalisia wa kula chakula bora, sasa hivi tunakula chakula kwamba hiki chakula kina ladha ya kiasi gani, yani ni kile chakula najisikiaje. Hatufikirii kile ambacho kikiingia ndani ya mwili wetu kinakuwaje. Na ngoja nikwambie rafiki yangu, hicho ndicho kimepelekea njaa ya ndani, kwa sababu tabia kuu ya njaa ya ndani ni kwamba haijali kile kinachotokea ndani, bali ni kile ambacho kinapatikana katika ulimi wetu, katika ladha yetu. Na nikwambie kitu kingine ni kwamba laiti ungejua kwamba unapokula chakula chochote, nikupatie siri hii leo, chakula chochote unachokula leo hii, habari ya ladha inaishia wapi? Hapa mdomoni. Lakini kile ambacho chakula kinaenda kufanya ndani ya mwili wako hauna control nacho hata kidogo. Yaani huna uwezo wa kucontrol kile ambacho kinafanyika baada tu ya kumeza na kile chakula kuanza kuingia na kusafiri katika esophagus na kuingia katika tumbo, aliingia katika utumbo mwembamba mpaka utumbo mpana mpaka kiweze kutoka huko, na saa nyingine hakitoki. Moja pia ya shida ya njaa ndani ni kwamba tunakula vyakula ambavyo havitoki. Na nitakupatia mfano mwingine utaweza kunielewa. Ni sasa una mtaro wa maji ambayo ni maji mtaka na maji machafu, alafu kila siku unamwaga uchafu katika ule mtaro, alafu ule mtaro hauondoshi ule uchafu wala hauondoshi zile taka pamoja na vitu vyote vile ambavyo umevimwaga, na kila siku unaendelea kufanyaje? Kumwaga katika ule mtaro. Nini kitakachotokea? Wote tunajua harufu kali na wadudu na kadhalika, na ndicho kinachotokea. Hatukuumbwa kuwa na minyoo, hatukuumbwa kuanza kwenda sehemu ya kujistiri ya haja kubwa na wadudu kuanza kutoka huko nyuma. Haya yote yanatokana na nini? Yanatokana na njaa ndani. Ngoja nikwambie rafiki yangu, hakika na kuambia amini amini, kama utakula chakula ambacho kina virutubisho vyote, kumbuka kwamba chakula chenye virutubisho vyote kwanza ni chakula dawa. Ni chakula ambacho kinapoingia ndani ya mwili wako kinakuwa ni dawa automatically, yaani kinageuka tu kuwa dawa. Na ndio maana kuna mtu mmoja wanamuita kwamba ni baba wa dawa. Anasema kwamba hivi, kula chakula chako kiwe dawa, au utakuja kujikuta kwamba unakula dawa kama chakula. Kwa hiyo tunapokula chakula chochote ambacho kina virutubisho na kina vitamin, na tutaenda kuangalia hiki chakula tunakipata wapi. Yaani kipindi hiki cha leo tu utaweza kujua kwamba kwa kanuni rahisi, kwa sababu Mungu, mimi ninachompenda Mungu tena hapa ni tofauti na wanasayansi wa duniani, haja complicate maisha. Bwana Yesu asifiwe. Anakupatia kanuni ambazo ni rahisi, lakini kwa kufuata hizi kanuni ndivyo unavyoweza kupata uzima. Kwa hiyo uzima wako wewe unapatikana kwa kufuata hizi kanuni ambazo tutakwenda kuziangalia kwamba ni jinsi gani unaweza ukakielewa au ukakitambua chakula ambacho ni rahisi tu, lakini hiko chakula kina muujiza ambao Hakuna kemo, dawa ya kansa duniani inaweza kafanya. Kina muujiza ambao hakuna dawa yoyote ile iwe ni operation ya kutoa uvimbe, iwe ni mionzi inaweza kafanya kwa chakula ambacho ni rahisi, kwa sababu muumbaji wa chakula ni Mungu. Na leo tunaenda kuangalia jinsi ambavyo kwa kula vyakula vinavyotoka katika vumbi ambalo ndiko Mungu alikoweza kutuumbia hilo vumbi, tunaweza kupata hiyo afya njema. Sasa ukisoma hapo katika screen utagundua kwamba kuna kama definition of course ya Kiingereza, maana ya Kiingereza, lakini nitaielezea kwa sababu sijapata ile maana halisi ya moja kwa moja, lakini bado nitaielezea tu na utapata kile ambacho unatakiwa uweze kukielewa. Yes, maana sasa ya hidden hunger au maana ya njaa iliyofichika. Sasa hii ni definition ya kiutaalamu. Inasema hidden hunger is micro nutrient deficiency. Hidden hunger is micronutrient deficiency. Yani hii njaa iliyofichika kwanza ni ukosefu wa nini? Wa lishe. Of course micro ni ile naomba niseme tu ni micronutrient, yani ni ile lishe ambayo ndiyo inayohitajika katika mwili. Ukosefu wake, hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini maana ya pili inasema kwamba undernutrition that occurs when intake or the absorption of vitamins and minerals is too low to sustain good health and development in child and normal physical and mental function in adults. Sasa hii maana ya pili nasema hivi, hii sasa ni undernutrition, yani pale unapokula vyakula unapata madini lakini yanakuwa ni chini ya kiwango. Okay? Yanakuwa ni chini ya kiwango. Huku unakosa lishe, huku unapata madini ambayo yako chini ya kiwango. Kwa hiyo vyakula vingi ambavyo tunavitumia sasa hivi tunatamani tuishi kama wazungu, tumejenga nyumba na tunaishi maisha ya kimagharibi wanaita western. Una friji pale, ukifungua kwenye friji una pizza, si ndio? Una Coke sijui pale, au una kinywaji kingine chochote, kinaweza kawa soda zozote zile, nimetaja jina lakini sio mbaya, ndio soda zenyewe hizo. Unaweza kawa una juice za box, usema mimi jamani situmii soda, nimeelewa vizuri, kwa hiyo mimi natumia tu juice za nini, za box. Hivyo vitu vyote ukiviangalia, una mikate hapo ambayo ni mikate iliyokobolewa ambayo yani haitakiwi kuliwa kwa sababu hata panya mwenyewe hali, na panya ametushinda akili. Vitu vyote hivyo unakuwa umeviweka, ni vitu ambavyo unakula lakini vinapelekea njaa ya ndani. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba tunaweza kwenda kwenye urahisi tu kwamba jinsi ambavyo hata sasa hivi unajua kwenye friji yako kuna kitu gani. Unajua, kwa hiyo unajua kabisa kwamba je, kwenye friji yako umeweka bomu, umeweka njaa au umeweka chakula, kwa sababu kwa jinsi ambavyo Mungu ametuumba kuna vitu ambavyo sio vyakula, lakini wewe unavita ni vyakula, lakini sio vyakula. Yaani sio kila kitu ambacho kinaweza kikaingia mdomoni na ukakitafuna hicho ni chakula, hapana. Yaani sasa niseme tu katika njia, katika neno ambalo ni rahisi kabisa, ingawa sio somo langu la leo. Yaani unapokula nguruwe ni kweli utasikia ladha, lakini yule sio chakula, yaani kile sio chakula. Niishie hapo. Okay. Kwa hiyo njaa ya ndani inakuwa katika sehemu hizo mbili. Sehemu ya kwanza ni kukosa kabisa viinilishe, lakini sehemu ya pili ni kuwa na viinilishe ambavyo ni duni, viko chini ya kile kiwango. Sasa mara nyingi tunakula kwa sababu ambazo inaweza kusema ni za ajabu sana. Yaani hatuli kwa sababu ya ile ambayo tuliumbwa na Mwenyezi Mungu kuweza kula. Sisi tunakula kwa sababu ambazo tunazijua sisi. Sababu ya kwanza ni taste. Tunakula kwa sababu ya taste. Chakula kina ladha kiasi gani? Yaani tumekuwa tukiangalia sana taste. Na ngoja niseme kitu kimoja. Ukienda katika hasa sisi ambao tunaishi huku mijini, yani tumetawaliwa sana sana na ladha kuliko wenzetu ambao wako katika vijiji. Na saa nyingine hata wale ambao wako vijijini ambao watakuwa wananisikiliza na kunifuatilia sasa hivi, wanaweza kawa wanajiona kama ni watu wenye tabu, wenye maisha mabaya, ni watu ambao kama hawajapata bahati ya kuishi. Lakini labda ningewaambia kwamba wao ndio hawana tabu kuliko sisi, kwa sababu wana uwezo wa kupata kile ambacho kinaitwa ni chakula. Yaani wao ndio wanakula chakula. Sisi kwa asilimia nyingi tunaweza tukajikuta kwamba hatuli chakula, ingawaje pia hiyo nayo inakwenda kwa uchaguzi. Lakini ina maana kwamba kwa chaguzi nyingi ukiwa kijijini ni kwamba ni lazima tu utajikuta kwamba umekula mboga za majani, ni lazima utakula maharagwe, Ni lazima utakula ugali wa dona, ingawa siku hizi na wenyewe wameanza kujifunza kukoboa. Lakini kwa kula tu hivyo vyakula, unapokuwa umekula hizo legumes, unapokula hizo veggies, unapokula hizo nafaka, yani kwa mtu wa kijijini hiyo ni dawa, ina repair mwili, inaleta nguvu katika mwili. Na sasa hivi tumefika hatua ambayo hapa kijijini au hapa mjini samani tunasema kwamba jamani, mimi carbs huwa sili. Wangapi tumeshasikia kitu kama hicho? Tunasema sisi hatuli carbohydrates, sisi tunakula tu protein. Jamani, mnaomba msiniangalie hivi au hatuko pamoja. Nasemaje? Wangapi ambao tumesikia au tunafanya hivyo, tunaamini kwamba tunapokuwa hatuli carbohydrates tunakuwa tuko salama sana. Wangapi ambao tunaelewa kitu kama hicho? Tunyoshane, tupungiane mkono basi, tukutane hewani. Yes, asante, mbarikiwe mlio wachache ambao mmenyosha. Kiuhalisia haya yote ambayo tunafundishwa haya ni ulaghai ambao unaletwa kwa ajili ya kuweza kuficha kitu fulani. Ni kweli hatukatai kwa wale ambao wanataka kupungua, carbohydrates anaweza kawa kisiwe chakula sahihi kukitumia kwa wingi. Kwa wingi. Kumbuka kwamba hapa tunaongelea pia ni uwiano au ni balance ya kile ambacho unakifanyaje, unakitumia. Kwa hiyo inaweza isiwe kwa wingi, lakini pia hii carbs inaweza ikawa pia sio nzuri. Ni aina gani ya hii carbs, ni aina gani ya huu wanga. Sasa dunia inachofundisha, inafundisha kitu ambacho, ndio maana nimesema hivi, inafundisha kitu ambacho ni ukweli nusu. Kumbuka kwamba aliyeumba, mbunifu wa wanga ni nani jamani? Ni Mungu. Mungu katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 31 anasema kwamba tazama kila kitu ni nini? Ni chema. Kwa hiyo Mungu hawezi akaumba kitu kibaya. Sasa unajiuliza kwamba hii notion ama hii idea ya kwamba carbohydrates ni mbaya inatoka wapi? Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba huu ni ujanja ambao unaingizwa. Haya ni mambo ambayo kama tunakosa balance, ambayo balance inatoka katika neno la Mungu, kwa sababu katika neno la Mungu amesema kabisa wazi kwamba mtatumia mbegu ambayo ni nafaka pamoja na nini, matunda ambayo na mboga za kondeni ambazo ni mboga za majani. Hiyo ni balanced diet. Yaani utakwenda na mwanasayansi, utaingia kwenye laboratory, lakini Mungu ameongea balanced diet ambayo ni rahisi kabisa. Lakini sasa kwa sababu tunataka twende tumuadvance Mungu, twende zaidi ya Mungu, tumesema carbohydrates haitakiwi. Lakini ngoja nikwambie rafiki yangu, ubongo wako unahitaji carbohydrates. Yaani ili hata uweze kufumba macho hivi ninavyofanya ni carbohydrates. Ili uweze kupata energy yoyote, hata unapofanya mikono namna hii, hiyo ni carbohydrates. Sasa unasemaje carbohydrates sio salama? Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba kwa kadri ambavyo tunakuja na vipindi kama hivi, tunataka uweze kwenda zaidi, na kila unachokisikia usikichukue na kukimeza, lakini kifanyie research. Lakini research ya kwanza kilinganishe na yule ambaye ametuumba. Maana muumbaji wa mwili wa mwanadamu, narudia tena na tena, si kwamba siifahamu sayansi, si kwamba siijui sayansi, si kwamba sijaisoma sayansi, lakini nakwambia hivi, muumbaji wa kwanza, amini mtu wa kwanza au sehemu ya kwanza unakoweza kupata maarifa ya mwili wa mwanadamu ni katika Biblia na sio sehemu nyingine. Kwa hiyo testi ni sehemu hii ya kwanza. Na sasa hivi kumekuwa na mtindo wa watu kula, kuna vitu vinaitwa visinia. Yaani sinia ni chombo kimoja kinachokuwa ni kipana namna hii, ambacho chombo kinaweza kuwa na vyakula zaidi ya 15 au hata 18, hata ukitaka 20 vinaweza vikawa pale, yani tofauti tofauti. Yaani mwanadamu anakula vyakula aina 20 at a go, kwa wakati mmoja. Mpaka unauliza hiyo mashine ambayo imetengenezwa kula hivi vyakula 20, hiyo mashine ambayo inaweza ikachakata vyakula 10 na imetoka wapi? Mungu hajaumba mashine ya namna hiyo. Kwa hiyo wanadamu tumekuwa walafi na waroho kwa kula vyakula ambavyo Mungu, hata vile ambavyo ni sahihi, lakini tunakula kwa urafi na uroho. Sasa niweke hapa angalizo, sina maana kwamba watu wote wanaokula kisinia ni warafi na waroho. Hapana. Kama utakula vyakula vyote vilivyoko katika hicho kisinia ukaonja hata kimoja kimoja, huo ni ulafi na uroho. Lakini kama katika hicho kisinia utaamua kula vyakula vya aina mbili au tatu, hakuna shida wala hakuna ubaya. Pointi ni kwamba hatujaumbwa, hatuna mashine inayoweza kuchakata vyakula 15 kwa wakati mmoja. Hiyo mashine haipo. Na kinachotokea ni kwamba Tunapokula vyakula vya namna hiyo, vile vyakula vina ferment, vinaenda kuchacha, vikichacha vinabadilika, vinakuwa ni sumu, asidi. Hiyo asidi, kwa kadri tunavyoendelea kutumia vyakula vya namna hiyo, hiyo asidi inabadilika kuwa kansa na maradhi na mauvimbe na maradhi mengine yote unayojua na usiyoyajua. Kwa utakapokwenda hospitalini, sidhani kama tena daktari atakuwa na nafasi ya kwanza kuuliza kwamba ulikula kisinia, ulikula chakula aina gani. Atakwambia tu kwamba una ugonjwa huu, utatumia tena dawa ya aina hii. Kwa hiyo unaweza kuona tena ni tatizo juu ya tatizo, kwa sababu hii dawa na yenyewe pia inapelekea ni kemikali. Kemikali yoyote ni sumu. Kwa hiyo unaanza kuona jinsi ambavyo tunajiletea matatizo sisi wenyewe na tunaendelea kuongeza matatizo sisi wenyewe kwa kuvunja kanuni za afya. Kwa hiyo kwa kadri tunavyokula hata vyakula ambavyo ni vya kisinia, katika maharusi tumekuwa ni walafi kwa kula aina nyingi za vyakula kwa wakati mmoja, tena mida ambayo imekwenda, yani imekwenda mida saa 5, maana ndio wakishatoa hizo zawadi na nini, ndio mwanadamu anakula chakula, na anakula chakula ambacho ni aina nyingi usiku, na hakuna kazi anaenda kufanya, na tumepelekea kujeruhi miili yetu. Na ngoja nikwambie, hakuna kifo kinachotokea kwa bahati mbaya. Hakuna kifo ambacho kinatokea kwamba eti cha ghafla. Yaani ukilala alafu ukawa umekufa, kesho yake tukaenda kukuzika, si kwa ghafla. Rafiki yangu, ni miaka 10, miaka 20 ambayo umeifanya kwa kuendelea kuizorotesha afya ambayo umepewa na Mungu. Kwa hiyo kuna wakati ambapo viungo na mwili wako unafikia sehemu unasema kwamba enough is enough, nimefika mwisho, kwamba sasa hivi sasa moyo unashindwa kufanya kazi, kila kitu, your spirit yenyewe inakuwa imefika mwisho. Kwa hiyo kila kiungo kinafika mwisho, na ndipo hapo ambapo mauti inakukuta. Kwa hiyo unaweza hata sasa hivi ukatoka jioni hii ukaenda kuvunja masharti ya afya, kisikutokee kitu. Kesho utaamka, ndio. Kesho utaenda kufanya kazi zako, ndio. Lakini rafiki yangu, ngoja nikwambie, kila unachokiweka katika kinywa chako hapa, nimesema hivi, huna control na hauna idea ya nini kinachofanyika unapokimeza. Yaani kikishaingia katika esophagus, huwa nawaambia rafiki zangu saa nyingine na watania, nasema hivi, I wish hata mimi mwenyewe, sio kwamba hivyo vyakula labda vinavyotamanika kwa macho havitamanishi. Yaani I wish ningekuwa na uwezo wa kukata hapa shimo fulani hivi, alafu nikatafuna, maana ladha iko kwenye mdomo tu. Hello wapenzi, ladha ya chakula inaishia hapa mdomoni. Hapa mdomoni, sio hata huku, hapa mdomoni. Ukisha meza hakuna ladha. Kwa hiyo kama unashindwa kushinda appetite, unashindwa kukabiliana na uwezo wako wa kushinda hamu ya chakula kwa ajili tu ya zile dakika kadhaa za kutafuna kile chakula na kuweza kukimeza na kujiandalia kaburi. Hebu fikiria, kwa sababu ladha inaishia unapomeza hicho chakula. Ukiisha kimeza hicho chakula, kinachoingia ndani ya mwili wako, mchakato wa kuweza kukichakata hicho chakula mpaka kiweze kuchukuliwa hizo nutrients ama ziweze kuchukuliwa hivyo virutubisho na viweze kuingia katika seli yako kwa ndani na viweze kulipuliwa na kuleta energy au kuleta nguvu au kwenda kuripea kiungo fulani. Rafiki yangu, ungejua huo mchakato, leo hii usingekula vyakula ya vyakula aina ya vyakula unavyokula. Leo hii ungekuwa makini sana kwamba ule nini. Leo hii ungekuwa makini hata kumlisha mtoto wako unamlisha nini. Leo hii watoto wetu wanaweza kaja akakuomba hela shilingi 500, 1000, unampatia aende kununua product. Ngoja nikwambie, chakula chochote ambacho kimepitia kiwandani, hicho ni product, hicho sio chakula. Kwa hiyo kama mtoto anaweza kala, sitotaja majina, lakini wazazi mnavijua vile vitu, mnaendelea kuwatengenezea watoto magonjwa, na saa nyingine watoto hawatofikia ule umri wa maturity kama umri wako wewe, wangefurahia na wenyewe maisha na wangekuwepo ni watu ambao ni productive katika kumfanyia Mungu kazi, lakini pia hata katika serikali yetu na jamii yetu kwa jumla. Lakini unawakatisha maisha kwa sababu umeanza kuwalisha vyakula ambavyo sio vyakula, kwa sababu product yoyote ambayo inapatikana dukani kazi yake ni moja tu, ni kwa ajili ya kutengeneza pesa, kwa ajili ya kutengeneza faida. Ndio kazi ya product. Iwe ni food industry, ndio maana inaitwa food industry, iwe ni pharmaceutical industry, kitu chochote ukishasikia kimeandikwa industry, kazi yake ni kwa ajili ya pesa. Hata music industry huko sigusi leo, lakini hata music industry, na tatizo moja ndio tumeleta music industry hata ndani ya kanisa, lakini hili sio somo langu, ila tu kwa sababu it's just an industry na nimeona na mimi nigusie kidogo. Lakini point yangu iko hapa, Mungu anataka tule nini? Mungu anataka tule chakula ambacho ni kizuri, kinapendeza kwa macho, ila testi isiwe ndio kipimo, isiwe ndio kigezo cha sisi kula chakula. Nikiwa na maana kwamba cha kwanza nitakachoangalia, je, hiki chakula kinafanya nini ndani ya mwili wangu? Kwa hiyo faida ya kile ambacho kinafanyika ndani ya mwili wangu itakuwa cha kwanza, alafu testi itakuwa ni ya pili. Lakini watu wengine tunapenda kula chakula kinavyoonekana. Ukiangalia huku njiani, nimekuwa nikiongea na rafiki zangu nikamwambia hivi, kama kweli wewe unasema unapenda nguruwe, kula nguruwe ikiwa mbichi. Hata hizi kuku ambazo zinaitwa, niliambiwa tena nayo mimi usielewi, kuna rafiki yangu alikuwa anafuga hizo kuku, tena ni dada yangu akaniambia kwamba hizo kuku ni taira, zinaitwa kuku taira. Yaani kuku anaitwa taira. Taira ni mtu ambaye hana akili. Sasa wewe ni kile ambacho unatumia. Kwa hiyo kama unakula kuku taira, ina maana kwamba wewe unakuwa ni nani? Hapo utaweza kumaliza wewe mwenyewe. Sasa nikamwambia hivi, hebu chukua, fikiria kitu kimoja, chukua yule nyama kama jinsi ilivyo ile, usimweke viungo vyovyote. Sawa? Maana kama hivyo viungo unaweza kuviweka hata kwenye mboga za majani, au unaweza kuweka kwenye mchuzi wowote tu. Lakini sasa chukua nyama kama ile. Je, ukiiona na mai unatamani kula? Akasema hata sitamani. Nikamwambia kwa hiyo unatamani kula ikiwa katika hali gani? Akasema ikiwa imeshawekwa viungo. Kwa hiyo nikamwambia kwamba unachokitamani, kinachokutamanisha ni appearance, ni vile viungo. Actually hautamani nguruwe, hautamani broiler wala chochote. Unachotamani ni vile viungo. Kwa hiyo unapoangalia vile viungo, unapoangalia ile nyama, hebu fikiria, hebu tazama kansa, hebu tazama sukari, hebu tazama pressure, blood pressure, hebu tazama magonjwa yote ya moyo, hebu tazama hata figo. Yaani unapoangalia kile chakula kabla ya kukitamani kwamba okay, nitakapokula hiki kuna figo hapa zinanihusu, na ninapokula hiki chakula kuna sukari inanihusu. Na kama wote tungeweza kufikiria katika hiyo hali ya akili kiasi hicho, nasema hivi, ni kweli tuko duniani tungeugua na tutaugua, na hata mimi naongea pamoja kwamba kwa kadri na kwa neema ya Mungu ninajitahidi na namuomba Mungu niendelee kujitahidi, lakini hata mimi naweza nikaugua, sikatai. Ila point yangu ni kwamba tusingeugua katika kiwango hiki tunachougua, lakini pia tusingeugua aina ya magonjwa ya ajabu kama ambayo tunaugua, lakini pia hata uponaji wetu, hata ile hali yetu ya kurecover isingechukua muda mrefu kama ambavyo sasa hivi tunachukua muda mrefu sana kuweza kurecover. Ni kwa sababu gani? Aina ya chakula ambacho tunakula sio chakula, ni chakula ambacho tunapokula kile chakula bado tunapata njaa ya ndani. Kwa sababu sikia, nikwambie rafiki yangu, kila unachokula destination yake, mwisho wa hicho unachokula rafiki yangu, kipo ndani ya cell, kipo ndani ya chembe hai. Yaani kwamba hivi hata maji unayokunywa ni lazima yaingie ndani ya chembe yako hai, yani ndani in your cell, not outside the cell. Na yakiwa nje hayo, kinachofanyika tu figo itafanya kazi yake ya kuweza kupeka katika blada na blada na kuweza kuyatoa kule chooni. Hiyo ndio kazi ya figo itakayofanya hivyo. Lakini maji lazima yaingie, ili maji yaweze kuwa na manufaa ndani ya mwili wako, ni lazima yaingie ndani ya cell. Rafiki yangu, chakula unachokula ili kiweze kuwa na manufaa ni lazima kiingie ndani ya cell. Na nitakwambia kitu kimoja. Kwa nini tunasema kwamba huyu mtu ana ugonjwa wa sukari? Ni rahisi tu. Tunapimaje sukari? Ngoja nikwambie, hakuna mtu mwenye kuweza kupima chakula ndani ya seli. Hakuna mtu wa namna hiyo. Hakuna mwanasayansi namna hiyo. Ndio ujue kwamba Mungu ni Mungu. Wanasayansi wote, hospitali zote, hata kama kuna madaktari hapa wenzangu watakubaliana na mimi, tunapima damu, tunapima kile kilichopo katika damu. Katika damu hii blood picture, ndio maana inaitwa yani picha ya damu, yani hata kwa lugha tu tukitafsiri katika lugha ya kawaida ni kwamba hii ndio itakayotuambia kwamba okay, huyu mtu katika hii damu ana sukari kiasi gani. Kwa hiyo ina maana nini? Ina maana kwamba baada ya mchakato wa kile chakula, hello, na ule mchakato ulipofanyika na ile damu, badala ya ile damu kuingia ndani ya cell, ile damu inapo ile sorry, ile sukari samani ambayo ni glucose, na sio lazima iwe sukari ambayo unakula, chakula chochote kile ambacho kinakuja kubadilika kinakuja kuwa nini? Kuwa sukari. Badala ya kuingia ndani ya seli, kile chakula kinapobakia Katika sasa damu ndipo mtu anapopimwa anasema kwamba ana nini? Ugonjwa nini? Ana kisukari. Kwa hiyo kisukari kinatokana na glucose ama sukari iliyopo nje ya seli na sio ndani ya seli. Yaani sukari ikiingia ndani ya seli, tukikupima tukaangalia kwamba kwenye ile damu yako kuna sukari let's say 80 au 70, unakuwa uko vizuri, hauna shida. Anasema sukari yako ngapi? Iko 5 bwana, iko 4. Kwa hiyo ina maana kwamba ndani ya cell, kwa sababu umekula chakula, kuna sukari ama ile energy imeshaingia, lakini katika damu yako iko 3, iko 4, iko 5, haina madhara. Point yangu iko pale pale kwamba tuliumbwa chochote tunachokitumia kiende kurutubisha mwili, kwa sababu kikiingia ndani ya seli kinakwenda moja kwa moja katika kila kiungo cha mwili wako. Hata oxygen, hata hewa unayovuta ni lazima na yenyewe ingie katika cell. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba na cell ndio uhai, na huyo ndio inaenda kurekebisha mwili wako. Kwa hiyo ninatamani sana siku ya leo tuweze kujifunza kila tunachokitumia, kila tunachokula kiwe ni kitu ambacho kinaenda sio tu kujaza tumbo. Unaweza ukajaza tumbo lakini bado ukawa una njaa. Kwa hiyo kuna watu hapa tuna njaa ya miezi mitatu. Kuna watu ambao nikiuliza kwamba kwa mara ya mwisho ulikula mboga majani lini, utaniambia kwamba ni wiki 3 zilizopita. Tena hiyo mboga majani ulikula ni kijiko kimoja. Tena imepikwa hiyo mpaka ikawa ya blue. Hello? Na mpaka ikawa nyeupe kama kuna rangi zote hizo. Yaani najaribu tu kuonesha uzito wa kutokufuata afya. Ni kwa sababu gani? Na mboga majani inauzwa ndio bei rahisi, fungu ni shilingi 500, sehemu zingine kama 300, lakini pia unaweza ukalima. Kwa nini ulime maua? Kwa nini usilime mboga za majani? Oh, sina eneo. Tumia hata kata hata haya madebe ama kitu chochote, weka udongo, panda mboga. Kwa hiyo hatuna excuse ya kwamba kuto kufuata kanuni za afya, kwa sababu kanuni za afya ni rahisi kuliko hata hizo kanuni zingine. Gharama ya vyakula ambavyo vinasisimua mwili, ambavyo vinapelekea njaa ya ndani ni kubwa zaidi kuliko gharama ya vyakula rahisi. Kwa hiyo nyingine ni memories, mambo ya kumbukumbu, gharama, convenience. Watu wanasema jamani chipsi napata kwa haraka zaidi. Yani nikitoka tu ofisini tu nikiingia tu kwenye kona pale napata chipsi. Ndio utapata kwa urahisi, na ndivyo utakapopata hata maradhi ya mwili wako kwa urahisi. Ni aibu kubwa. Hapa naongea kwa vijana wa Kiadventista wa Sabato, sijawatenga wale wengine, lakini kwa sababu nyinyi mnao nuru na mmepewa vitabu vya afya. Kula chipsi. Unakulaje chipsi na mishikaki? Kwa kweli kabisa, Mwadventista Msabato, kwa kweli Mungu atusaidie, ni aibu yetu. Na Mungu atusaidie, na natamani huu ujumbe ufike kwa Waadventista vijana wote na wengine pia tunawakaribisha, lakini kwa Waadventista vijana hata kitu ile chipsi. Chipsi sio chakula. Kiazi kile tunacho kikiishaitwa chipsi ni tayari ile ni product. Kinapokuwa kimeshakatwa kikishaingizwa kwenye mafuta, yani hiyo ni kitu kingine tofauti kabisa ambayo leo sina muda kuanza kuongelea hapa, lakini tutaongelea katika vipindi vinavyokuja. Kwa hiyo hata hicho kiazi unaweza kufikiri ni chakula, lakini sio chakula. Yaani hicho kiazi unachokiona unaweza kufikiri kwamba ni chakula, lakini sio chakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu kimeshapitia katika prosesi mbalimbali. Kwa hiyo utagundua kwamba chakula ni nini? Chakula ni kitu chochote ambacho ni nutritious, ni kitu chenye lishe ambacho mwanadamu au wanyama wanakula. Lakini pia nutrition ama hiyo lishe maana yake ni nourishing. Nourishing maana yake nini? Ni ujengaji. Kwa hiyo maana ya chakula ni kile ambacho kinajenga mwili. Kama utakula chakula chochote ambacho hakijengi mwili, hicho sio chakula. Chakula chochote ambacho kikiingia ndani ya mwili wako kinatengeneza magonjwa, hicho sio chakula. Na sababu na moja ya kitu kikubwa ambacho utagundua Mungu alivyokuwa wa ajabu kabisa, vyakula asilimia 99.999 ambavyo sivyo vinavyojenga mwili huwa havitoki. Sasa jiulize swali moja, kama havitoki vinaenda wapi? Kwa sababu kwa namna moja au nyingine ni lazima vitaoza, na vikioza vinabakia humo. Na ndio maana kansa inayoongoza sasa hivi katika ukienda katika sehemu za matibabu, kansa inayoongoza hata hiyo kwa takwimu zote ni kansa ya utumbo mpana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kutokwenda chooni ni tatizo.
Mungu alituumba twende chooni hata mara 4, na ndio maana mtoto mdogo ambaye tumbo lake bado liko vizuri, halijakutana na mambo ya visinia, anakwenda chooni, anaweza kwenda hata mara 3 mara 4 kwa siku. Jiulize swali moja, mtoto ananyonya tu lakini anaweza kupata choo hata mara 6, sio mara 3. Kwanza akipata mara 3 huyo mtoto naye tayari naye ana njaa ndani. Anaweza kupata choo hata mara 7 kwa siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili wake bado una uwezo wa kutoa uchafu ndani ya mwili wake. Yaani mwili wake una uwezo kwa sababu bado ni brand new, ni sasa na gari ambayo ni bado gari mpya. Wewe hauna uwezo huo. Kwa hiyo ina maana kwamba ule uchafu unaendelea kujiaccumulate. Ukila chakula chochote kisipotoka, rafiki yangu, hakipotelei hewani, kimebakia katika utumbo wako mpana. Kwa hiyo kitatoka kidogo, ndio mwingine anaenda anapata choo, utafikiria ni choo cha mbuzi. Mtu anaweza akakaa siku 4, siku 5, siku 7 hajapata choo. Rafiki yangu, wewe una njaa ya ndani. Mungu akusaidie uweze kupata chakula ambacho kinalishe. Ukipata chakula ambacho kinalishe, utapata choo na si mara moja au mara mbili. Yaani ilitakiwa kwa siku at least mtu ambaye ni mtu mzima kuanzia miaka 35 kwenda huko ndio apate at least labda mara 3 choo. Kama unakula, inategemea na idadi ya milo pia unayokula. Lakini kuna watu ambao hata hiyo hiyo mara moja hawapati, na hata wakipata mara moja ni kwa kiasi kidogo, lakini wamekula milo mingapi? Milo mitatu. Ni njaa ya ndani. Na hiyo ni shida. Yaani hiyo ni indication kwamba kuna tatizo katika mwili wako, na inapelekea mpaka ngozi yako inakuwa ya ajabu. Unaweza kukutana na mtu ana ngozi utafikiri ni ya mamba, wakati ni mwanadamu. Rafiki yangu, hata hiyo ngozi kama ya mamba haukuumbiwa hiyo, ni kwa sababu ya njaa ndani. Kwa kadri unavyokuwa na njaa ndani, inaweza kuonekana katika ngozi yako, katika kope zako, katika macho ya ndani, katika lips zako, katika kila kitu kinaweza kuelezea kwamba wewe una njaa ya ndani. Sasa tufanye nini? Tule vyakula vyenye lishe, tule vyakula ambavyo kuna quotation inasema ili kuweza kutambua chakula bora sahihi ni lazima tujifunze mpango wa Mungu kwa chakula cha mwanadamu, kwamba yule aliyemuumba mwanadamu na kutambua mahitaji yake alimchagulia Adamu chakula chake. Hata unapoangalia picha hiyo hapo utagundua kabisa kwamba hii ni picha inayoonyesha vyakula. Tumekuwa hatuli chakula. Ukila hiki chakula, rafiki yangu, nakwambia hivi, ukanywa na maji mengi utaenda chooni ama sehemu ya kujisitiri hata mara 4. Lakini ukila vile vyakula, ukila kisinia na kugarantii unaweza kula visinia hata 6 na usiende chooni hata mara moja, kwa sababu kile sio chakula. Kwanza kimekobolewa, hakina virutubisho, lakini ni aina nyingi ya vyakula ambavyo vinabadilika kuwa sumu ndani ya mwili yetu. Watu wengi wameugua magonjwa ya kansa pasipo kujielewa, ni kutokana na ulaji huu wa hivi visinia. Kwa hiyo Mungu akasema, na tazama nimewapa mche, kila mche utoao mbegu ulio katika uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndio chakula chenu. Kwa hiyo chakula ambacho kina hakijazi mwili, hakijazi tumbo, bali ni chakula chenye afya, ni chakula ambacho ni cha mbegu, ikiwa na maana kwamba all legumes kama maharagwe zote, aina zote, dengu, choroko, kunde, zote hizo Mungu amekupatia kula. Mboga za majani zote za kondoni kula, tengeneza juisi zake kunywa, matunda tafuna. Ukiweza kutengeneza juisi usiweke sukari. Sukari ogopa, hilo ni somo sio la leo. Sukari iogope. Unakuta mtu ameshafikisha hata umri fulani anaendelea kutumia sukari. Hata kwa watoto wadogo sukari inatoa ina mambo mengi ikiwepo pamoja na kupunguza uwezo wa kufikiria. Na ukiangalia sasa hivi product nyingi zina sukari nyingi. Yaani ukiingia kwenye maduka, ukiingia kila product, kila bidhaa ina sukari. Haijakuja kwa bahati mbaya. Ogopa sukari. Kwa hiyo utakapotumia hivi vitu kama matunda ambayo yana sukari iliyotengenezwa na Mungu ya kwake original, utakuwa uko salama. Na utashangaa kitu kimoja, Mungu ni wa ajabu sana. Kwa kadri tunda linavyozidi kuiva na linavyozidi kuwa na sukari, ndivyo linavyokuwa na nyuzinyuzi. Lakini sasa angalia sukari hii ambayo tunauziwa huku au bidhaa hizi ambazo tunauziwa kama keki na kadhalika hazina nyuzinyuzi. Kwa hiyo ni bidhaa zenye sukari nyingi lakini hazina nyuzinyuzi. Na zinachofanya ndani ya mwili wetu zinaenda kufanya kitu kinaitwa fermentation, yani zinachachisha. Hii kuchachisha ni lugha tu ambayo ni nzuri sana Kiswahili, lakini hii fermentation ni zaidi ya kuchachisha. Vinatengeneza acid. Vikitengeneza acid vinaenda kuua viungo siku hadi siku. Rafiki yangu, usitumie sukari. Unaweza ukajifunza ladha. Hatuzaliwi Na ladha tunajifunza. Ndio maana unaweza kujifunza kuto kutumia sukari. Siku ukiweka tu hata robo kijiko unasema hii sukari ni nyingi sana. Mtu mwingine anasema kabisa mbona hii chai haina sukari? Ni kwa sababu gani? Ladha tunajifunza. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza kuacha matumizi ya ladha mbaya na tukajifunza kudevelop ama tukajifunza kukuza ladha iliyo nzuri. Okay. Nafaka, matunda, mbegu na nuts na mboga ya majani ndiyo jumuisha chakula ambacho muumba wetu alituchagulia. Vyakula hivi vikiandaliwa katika hali nyepesi na ya asili kadri iwezekanavyo, ni vyakula vyenye afya sana na ustawi, vinaleta nguvu na uwezo wa kustahimili na uwezo wa akili. Sasa hivi hatuna akili kwa sababu gani? Watoto wetu tunawalisha vyakula vya viwandani, products, wamekuwa bidhaa. Kwa sababu kumbuka, unachokula ndicho ulivyo wewe, ulivyo ndivyo hicho unachokula. Kwa kama unakula bidhaa na mtoto wako naye anakuwa bidhaa na wewe unakuwa ni bidhaa. Na kumbuka, kitu kilicho kinyonge kitaendelea kuzalisha kinyonge na kinyonge zaidi. Kwa hiyo kama wewe ni bidhaa, unazalisha bidhaa, itakuwa ni bidhaa na bidhaa. Mungu hakutuumba sisi kuwa bidhaa. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura yake. Okay. Anasema ili tuweze kuwa na afya njema ni lazima tuwe na damu nzuri. Hiyo quotation nimeweka kwa Kiingereza hivyo hivyo, lakini nimetafsiri kwa Kiswahili kwa sababu nataka upate katika uzito wake. Hatuwezi tukawa na afya njema kama tuna damu mbaya. Hatuwezi. Na damu inatengenezwa na chakula. Kwa kadri tunavyokuwa na chakula bora ndivyo tunavyoweza kuwa na damu bora. Damu bora ina maana kwamba tunakuwa hatuna maradhi. Ndio maana tukienda hospitalini tunapimwa damu, kipimo kikubwa kabisa ni damu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na damu nzuri lazima tule chakula kizuri. Nafaka rahisi, matunda ya miti na mboga za majani zina virutubisho vyote na lishe vya lishe muhimu kufanya damu nzuri. Lishe ya nyama haiwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo tukitaka kuwa na damu nzuri ni lazima tuweze kufanya hivyo. Mungu atusaidie tunapofanya mabadiliko ya maisha yetu ili tuondokane na njaa iliyofichika ambayo wengi hapa kwa kanuni hizi ambazo tumejifunza tumejigundua tuna njaa, lakini Mungu ni mwema. Tutakaporudi na kuanza kula vyakula ambavyo tumeambiwa ndivyo tulivyoumbiwa kwavyo, tutaweza kuponyesha njaa na tutakuwepo sasa na shibe ambayo ni halisi ambayo Mungu alituumba kwayo, na Mungu ataweza kutubariki.